Mtazamaji wa Laxy TV, leo nataka nikufahamishe jambo moja. Ukiachana na mpira wa miguu, kuna mambo pia ya uchekeshaji. Pia huwa tunafanya hivyo. Tunataka kuenjoy kidogo na pia tudiscuss ya kimichezo na mengine yako ambayo yako nje ya uwanda wa mpira wa miguu. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, naitwa Diego. Nazungumza na WONGLEE, kijana ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye industry ya comedian. Utamfahamu kwa wingi ni nani, shughuli zake, na hopefully utakuwa unamfahamu. Lakini leo ni kukujuza zaidi kwenye kile ambacho anacho yeye. Nyuma ya kamera ni James, usiniache. Sogea karibu ndugu yangu, mbona unanikimbia?
Kamera uiangalie tu, saa nyingine kwa na jicho la simba hilo.
Okay.
Ndio maana sote wanajua kuigiza.
Hicho nasema ni lipi?
Inatisha, unajua kukutana na simba hivi mbuzi kwa mbuzi hivi, mbee mbee yani lazima ile, si unajua? Ndio hiyo maana ya jicho la simba.
Sawa. Tuanzie hapa WONGLEE. Kwa ambaye afahamu jina lako halisi. Mimi nafahamu WONGLEE kama jinsi ambavyo wewe unavyojiita WONGLEE. Nje ya WONGLEE jina lako ni nani?
Lanida.
Jina asili sasa la kupewa nyumbani.
Lanida hilo analita. Ile inaitwa, mimi naitwa Ishaka bwana.
Isiaka.
Naam, Ishaka Hassan.
Okay.
Ishaka Hassan mimi naitwa.
Kwa hiyo WONGLEE lilitokea wapi?
WONGLEE story ndefu sana. Story ndefu sana. Nilipewaga na Mchina. Mchina yeye alinipa, alinifananishaga na rafiki yake yupo kule. Yaani tulitofautiana rangi tu kwa mujibu wake.
Okay.
Lakini si unajua mambo fulani hivi yanatoka. Kwa utakuta kama mwanangu nilikuwa kabonge afu mikono mingi sana.
Okay.
Wewe ogopa.
Sawa. Harakati za kufanya comedian zilianzia wapi kwa WONGLEE?
Ndugu yangu kwanza njaa. Asikwambie mtu hapa Tanzania hakuna mtu ambaye anaanza utotoni ukimuuliza anakuambia mimi nina ndoto za kuwa comedian. Hamna, labda wakina Dogo Sele tunaona nyota zao wameanzia utotoni. Lakini sisi tulojizima data huko bwana hakuna aliye, kila mtu nilikuwa na ndoto za kuwa doctor, wengine nani, lakini mwisho wa siku kwa wewe doctor kagoma sasa. Kwa hiyo chakua wewe. Unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku bwana njaa, shida ndo zinafanya watu waingie kujizima. Unajua kujifaa chizi mtandaoni leo ujizime. Bwana, kwa hiyo naweza nikasema hivyo tu.
Lakini kipaji kilikuwepo.
Kipaji kipo, kipaji mtu anazaliwa nacho na kadri unavyokuwa ukizidi kukitumia na kukifanyia kazi. Usikute kama ningeanza tangu utotoni kufanyia comedy basi mimi ningekuwa hata Mr Bean. Lakini kwa kuwa nimeanza kukua nilishindwa kukilealea utotoni, ndio maana sasa hivi nipo kama nilivyo.
Tuhamie kwenye mpira kidogo. WONGLEE kiushabiki ni Simba, halina doubt.
Sports Club.
Nakubali.
Yani hilo limeisha, tuongee lingine.
Sawa. Majuzi niliona kuna clip yako moja ulifanya, ulikuwa unasema kama timu yako haijasajili, kama timu yako haipati matokeo, hiyo imesajili line, haijasajili wachezaji.
Sajili wachezaji.
Juzi kwenye ngao ya hisani mmepoteza. Mmesajili line.
Ile ilituonesha kwamba sisi tumesajili wachezaji. Yaani sisi kiufupi tuna wachezaji na hilo linafahamika. Na tunaona nini maana. Lakini dabi bwana, dabi inajulikana. Dabi wenyewe wanakuambia tunacheza nyumbani uwanjani. Unajua? Kwa kiukweli kwamba kuna kitu kuzidiana kwenye mechi na siku nyingine upepo sio mzuri. Kwa tuliona Wauna ametoka amefanya comeback na vile vile itilafu 1 2 3. Najua tukirudi kwenye mapungufu ya timu, timu ina watu wengi. Kwa kuwa anawakilisha timu ni wale 11 ndani. Kwa kuna madhaifu ya kocha, unajua vitu kama hivyo, lakini si madhaifu kwa sababu kocha ndo bado mpya na akakutana na game kubwa ya dabi. Kwa hiyo ile ilikuwa kocha lazima amshwe. Amka wewe. Unajua shtuka wewe kuna. So poa.
Sawa. Kwenye namna ambavyo unafuatilia mpira wa miguu, unaiona timu yako msimu huu ikitetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Tuongee lingine. Tuongee lingine sababu kadri siku zinavyoenda hawa Simba acha ni fly, mimi sicheki, mimi na fly sababu nishaiona kesho kwamba sasa hivi tunauona mpira unachezwa na timu linazidi kukolea nazi, yani mchongo unazidi kukolea nazi kwamba sasa hivi Simba sasa inaonekana inataka nini, inakutafuta, yani inakupapasa, yani sisi unajua ni sweet, yani kama tunakutongoza. Unajua leo kesho una force naomba namba, akiruka kesho tuna yani tunaanza mchezo huo. Siku unaingia king, alafu tunaanza sasa propaganda za kisasa, sasa nataka hela kusuka leo sina, kesho nitakutumia. Unajua vitu kama hivyo, Simba inaonekana. Hayo mchongo unapigwa kwenye kapeti kweli, na ndio timu inavyotakiwa kuwa. Yeah.
Watani zenu jana wamecheza pia ushindi wa goli 2, umewaona. Nafikiri na wao pia wako kwenye race ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Wanao au kwa jinsi wanavyocheza performance yao wao unaona wapi?
Unajua kuna kitu kimoja, kuna muda ujue majini wanatamani waonane na watu.
Ila wenyewe wanawaogopa watu. Yaani tunaogopana kwamba akitokea unajua, ila mwenye ujasiri ndio anaweza kumkazia mwenzie. Kwa hiyo kama wewe binadamu una ujasiri wa kumkazia jini, na yeye lazima aogope, huyu mchizi vipi? Na yeye akiwa na ujasiri wa kukazia yeye baridi ndio utawini. Kwa hiyo mwisho wa siku tukija kuangalia uzito wa hizi kitu, sasa hivi kiukweli yani tukiacha ushabiki na mapenzi ya mpira, ligi lina hamasa. Tunaangalia kuna timu ambazo sasa hivi unajua hata sisi washabiki wa Simba unaweza kuona mwanangu tukikutana timu kama timu fulani, kidogo hii game itakuwa tough, lakini haimaanishi kwamba tutafungwa. Umeona, tunaona wakina Singida, wakina nani, wakina Tanzania Prison msimu uliopita walikuwaje, sasa hivi jana kamkamua mtu kamba mbili, ni vitu ambavyo tulivimiss kuviona kwenye ligi. Unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku tunavyokuja kumwangalia Yanga timu kubwa, ila Simba timu kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo sasa timu kubwa na timu kubwa zaidi wana tabia ya kugombea tonge. Sasa unajua? Yaani kama movie za Kichina, Sterling anaonekanaga mwishoni kwamba aliyekufa au ndo adui. Ndo hii hapa ligi inavyoenda kuwa. Kwa hiyo hadi sasa hivi tunaangalia kila mtu ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua ubingwa kwa hizi mechi za kwanza. Tunaangalia kila mtu, kila timu.
Nje ya Tanzania unashabikia timu gani?
Mimi Manchester City.
Tangia lini bana?
Mimi Manchester City, na kisa cha kuipenda Manchester City kwa story fupi tu, nilikuwa nawapendaga, kuna wauni walikuwa mapacha wanaitwa kina Phillips.
Okay.
Kwa hiyo nikianzia hapo naweza nikakurudisha nyuma ukafikiria kikosi gani kilikuwa na wakina Phillips mapacha. Kwa yani yale ndo alikuwaga mapenzi yangu ya dhati kwa wale wana. Yaani unajua kipindi fulani nipo dogo janja nilikuwa napenda tu kuona watu waliofanana. Na isitoshe mimi baba alikuwaga anapenda sana mpira wa mbele huko. Yeye alikuwaga shabiki wa Manchester United. Yeah.
Kwa Bongo Simba, nje City.
Imeisha hiyo.
Tuulize lingine.
Sijaona swali hapo.
Sawa, tuache mpira kidogo. Nje ya comedy unafanya nini kingine ambacho unaweza kukifanya kwa ubora au huwa unakifanya kwa ubora mara zote kwa ambaye afahamu?
Mara nyingi nasemaga mimi nakula kwa mdomo. Kwa kwenye kila kazi ya mdomo mimi naishi. Mimi naishi.
Okay.
Ya, afu cha pili na watu ambao wana support sana harakati zangu. Kwamba na mimi basi najitoa kwa, unajua tunaambiwaga kama huwezi kutoa basi jitoe. Kwa mimi ni mtu ambaye najitoa kwa watu ambao wanaweza wakatoa. Ya, hata hapa nilipo, huu ni mmoja kati ya mtu ambaye ananisupport. Kijana wangu.
Mpe ya time, sio kesi.
Au bwana huyu amekaa hapo anaitwa Dekomo Shams. Ya, hii duka yake, na mara nyingi huwaga anakuaga hapa kama hivi akiwa sehemu nyingine, maana ana duka lingine Kariakoo, Morocco, wapi kwa akiwa huko napoa hapa. So ndugu yangu, so nani yangu, tumekutana tu hata kwetu hapa juu ya siku nikimpiga pa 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 labda tutafute video.
Sawa, kuna clip zako zinasambaga sana. Kuna namna unazungumza kama Kimakonde hivi. Nataka kufahamu kiasili kabila ni Makonde mzee?
Mimi Msagala.
Sagara.
Wasagala watu wa Kisanga huko Kilosa huko. Ila swala la Makonde. Mama yangu ni mtu wa Mtwara.
Okay.
Amezaliwa Lindi pale. Na hii kitu mimi nilikipendaga tu kwa sababu nilikuwa na enjoy bibi akiongea na mama. Unajua watu wa Mtwara anaweza kaja huku akazungumza Kiswahili, lakini kuna akikutana na mwenzie kuna ile hali ya neno narudi. Hata akiongea Kiswahili unajua kabisa hawa hapa. Ya, kwa nadhani niliweza kufuatilia kule kitambo tu nikawa nafanya fanya vile, na kuna watu ambao walikuwa wanafanya wana inspire yani. Kaona bwana liwalo na mbele mbele yao.
Lazima. Sawa. Mimi nataka nikupe story hapa alafu unipigie kwa lafudhi ya Kimakonde.
Haina tabu.
Simba kafungwa na Yanga goli 2. Nataka uelezee kama mtu ambaye umeumia sana kwa kile kilichotokea juzi.
Simba kufungwa na Yanga goli 2. Kwa nini umesema Simba kufungwa na Yanga kwa?
Mimi nimechagua story nimekupa hiyo. Si kweli kafungwa juzi kwenye ngao ya hisani?
Sasa hata kama ukweli vitu vya kupita vinipita. Kwa nini ukweli wa kwamba nani kwa hawa sijui nani alijinyonga ndio ukweli kwamba watu wote wa Iringa wanakufa kwa kujinyonga? Hawaui malaria. Hiyo story bwana, hiyo inakuwa fupi tu. Kulukaluka kwa Malage ndo kuiva kwake. Malage alilukaluka. Kwa hiyo tukaiva. Tukajaa kwenye mkono wa wauni wametusuu. Wametusula. Kwa nini si unaelewa mwanangu? Kwa hiyo mwisho wa siku yani wanasema ukishindwa kupambana na mbakaji we lala tu, furahie tendo. Mambo yasiwe mengi, kukuumiza kuumize na kubake kwa nguvu hapana. Sisi tulikubali tu finali uzeeni.
Sawa. Aina za uchekeshaji unazo ngapi? Hiyo ya Kimakonde nimeona ya kwanza ambayo nafikiri imekuwa popular sana. Mtindo mwingine?
Hapa sasa sikiliza nikuelekeza namna moja au nyingine. Ukitaka kuuliza namna ile Sasa mbona unacheka rafiki yangu? Wapkate wewe. Mimi ndio mmoja yeye sasa. Umeona bwana?
Okay.
Kwa hiyo mimi mara nyingi kwenye rafudhi humu kidogo huwaga najipata.
Sawa.
Najua sijui Kipemba nini, huwaga najaribu na napenda kufuatilia, ndio maana nafanya hivyo.
Lugha ya, labda kufikiria kufanya comedy kwa lugha labda ya Kiingereza, tayari idea kama ishakuja.
Kaka, kusoma shule Kiingereza hakichezewi. Unajua unaweza kufanya joke afu kuna mtu anachukua huu blocking, ikapiga blocking. Lakini inawezekanika, kila kitu kinawezekana. Unajua kadri siku zinavyoenda watu unapata, unaweza kukuta alopata idea labda ya kufanya spider hakuwahi kufikiriaga before. Watu naona labda wakina nani wanaofanya idea, sijui Uncle Tom, wakina Jmondi, sijui nani afanya idea hii, vinakujaga tu automatic.
Currently sasa hivi kwenye soko la sanaa ya uchekeshaji wako vijana wengi sana kama wewe ambao wanafanya bora. Nataka unitajie vijana watatu ambao wewe unawakubali sana.
Watatu ambao ninawakubali wote, yani full, yani
Yaani unaona hawa jamaa watatu tu nataka.
si ndio industry au ambao sisi ma underground wenzangu ambao unajua hawa chini hawa, mi kiukweli yani niache tu nafikiri mkubali Ndalo, wapo vijana wengi pale Chakatua kina Zaboi wale na wakubali, kuna wapo wengi wakina huyu hao wakubwa, wengine wakubwa, lakini hao ndo watu ambao huwa wanaelewa kidogo.
Hao. Hao wakubwa na kina nani?
Hao nawafagilia. Mimi napendaga sana kuangalia kina Jmondi, Dulvani, wakina mkali wenu, hao walotangulia walopepea, naelewa sana. Alafu napenda hata visa vyao vya mitandaoni na enjoy kinoma kwa yani. Japokuwa mimi nipo sana karibu na Jmondi, lakini waga na enjoy sana nikimwangalia Dulvani, nikimwangalia nani. Alafu napenda hata ile tiftifu lao. Sasa wangekuwa na akili siku wangepigana ngumi wale.
Okay.
Yani tunapiga hela, unajua comedy. Sababu hela zetu sisi hatufanyi show. Yaani kama sio Instagram hamna show, hamna nini. Kwa hiyo mwisho wa siku labda utegemee ma endorsement tu. Lakini mwisho wa siku wasikia wa mwanangu tufanye hiki. Kangwe mtu pale fresh, tunapiga disco. Sasa tunapenda kutuona. Jirusheni pale piganeni.
Na endorsement unazo. Sina shaka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Napata. Yeah.
Kupitia kampuni ya nisije nikachanganya mambo, nafikiri ni hii hapa.
Yeah, Sokabet.
Sawa, tuliache hilo. Kwa wachekeshaji ambao ulikuwa unawaona tangia kipindi ambacho unakuwa, hata kama ulikuwa ufanyi hii kazi, yupi ambaye amekuinspire sana wewe ku step up kwenye game?
Unajua kwanza maisha bwana, sijui hata nisemeje.
Au ndo njaa hauna?
Mzee wangu. Maisha kitu cha kiduanzi sana. Sababu unajua kipindi nipo mtaani kabisa, unajua nilikuwa nasema mtu fulani achekeshi. Sijui tu saa hii Sultani, yule muuni tu ajui. Lakini mwisho siku sasa ndo watu ambao nikaja nikawa nao karibu. Alafu nisiwe muongo, watu ambao nimekaa nao karibu ndo walionishawishi mimi niweze kufanya hiki kitu. Sababu mimi kiukweli sikuwahi kusema eti nimekaa tu nyumbani kaanza kusema nianze kufanya kitu fulani, hamna. Mimi nilianza kutoka nikakutana na watu wa aina ile, afu wale ndo wakaambia mbona una kitu fulani afu unazingua?
Okay.
Mbona unafanya hivi unazingua, maneno unayo hivi na hivi. Kwa hiyo nikaja kujua nimeunganisha tu vitu viwili, misemo na rafudhi.
Okay.
Kuviweka sehemu moja nikaweza kufanya kitu kimoja. Lakini inaweza ukatumia hiyo rafudhi tu peke yake au ukatumia msemo tu peke yake, alafu vitu kama vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema watu ambao walinizunguka Jmondi, sijui Idris, ndo watu ambao waliniambiaga oh una kitu ila uweze kukitumia.
Kwa hiyo hakukuwa na role model 100% ambaye amekuinspire.
Sina role model.
Okay.
Ndio maana bwana mimi kiukweli naishi tu mwenyewe mbele mbele yao yani. Mimi fresh tu.
Itakuwa sahihi tukisema Jmondi na Idris ndio watu ambao wamekupush kwenye game?
Hujakosea.
Okay.
Hujakosea sana. Hujakosea. Yaani kwenye hilo yani. Hujakosea. Yaani Idris ukimwongea Idris ndio maana yupo yani anaka city kake. Na Jmondi mwanangu, ndugu yangu, brother, yani hawa mi sijakuwa nao, sijasoma nao, sina connection nao wote, lakini tu nimetoka tu vu, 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 ba. Hawa hapa. Alafu na wao vile vile yani hawakuwaigi kunikacha. Yeah.
Nje ya kufanya short clips za Instagram, kuna project au una uwezo wa kufanya vitu kama movies, kufanya zile project za kuchekesha ndefu ndefu, achana na short clips ambazo tumekuwa tukiziona kila siku.
Inawezekana, lakini unajua bana, comedy ni kazi moja ya ngumu sana ambayo inahitaji akili yako kwanza relax.
Okay.
Yeah. Unajua comedy haitaki, ukiwa unafanya comedy hautakiwi kabisa wewe mwenyewe kuwa na stress. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo yani vinasababishaga watu wengi waweze kupotea. Mfano labda uweze ukawa na stress ya kodi afu ukamchekesha mtu. Nakwambia, so uongo. Yaani mimi nakwambia kweli. Kwa hilo jambo la kwanza. Kwa stress yote ndio maana macomedian wengi Unaweza ukamkuta tu mtu akikaa hapa na stress zake, comedian yoyote na akaa na stress zake. Anapokutana na vimba lazima naye atacheka. Kwa alichokuwa anakifikiria au kinamuumiza kichwa muda ule atakiskip, ila akikaa peke yake oya anaumiza sana kichwa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ule muda ambao amini usiamini, muda ambao unatakiwa ukae peke yako uanze kutengeneza kitu akilini mwako, ndio muda ambao yani inabidi pia utulize, labda utengeneze kama ni series au kitu kirefu au nini, inakuwa hivyo yani. Kwa hiyo ule muda utakuta hadi uweze kupata hiyo njia, oya inachukua muda mgumu sana, yani inachukua muda mrefu sana. Na isitoshe kwamba asilimia kubwa sisi tushachukulia sasa comedy ni kazi. Ndio maana unakuja kukuta kwamba kuna mtu kazi yake ni hiyo tu, anaanza hapa impe hela ndo labda kama biashara atafanya kitu fulani, atafanya kitu fulani, atafanya. Wengi sana wapo hivyo.
Sawa. Juzi au hivi karibuni tuseme, tumeona wachekeshaji wengi, watu ambao wanafanya pia fani za uigizaji, hata nje ya uchekeshaji wanaingia sana kwenye industry za mpira wa miguu kwa njia ya kuvisemea vilabu. Mfano aliingia, alikuwa anasemea Insta United, yule jamaa alikuwa anachekesha, anasema yes, MC Mboneke aliingia huko na wengineo wengi ambao walifuata hiyo reli, japokuwa sio kwa wingi huo, ni kwa uchache.
Simbo Neke
Kwako dili kama hilo lishakuja?
la kuongelea timu.
Hata za ndondo kuna Sinza hapa, kuna uwanja wa Kinesi pale, timu za Sinza zipo hapa na zinginezo.
Mi kiukweli mimi nilikuwa nina chama langu kabisa, ni kabla hata sijafahamika mimi nilikuwa mpigaji mbuli mzuri sana huko mtaani Gongo la Mboto. Mimi kwetu kabisa Gongo la Mboto huko kwa diwani ya. Nilikuwa na timu yangu kipindi hicho, ilikuwa nashiriki daraja la 3. Mimi ndo nilikuwa gani mwongeaji wao. Yaani kama wataona wenyewe utawaona tu kwenye comment watasema. Kwa hiyo tangu na hapo baada ya pale nilivyotoka kuja hivi, kiukweli nisiwe mwongo huku sijapata. Unajua hadi itokee vile lazima uende front sana na kutengeneza connection kubwa sana na watu hadi wakuamini. Kwa hiyo nadhani si zali kwa upande wangu halijawahi kufika na mimi sijaigi kutamani kwenda kuforce kufanya hiko kitu, lakini inshallah kama itakuja itatokea, family life tunakimbizana nao sababu tunaupenda mpira, tunafuatilia vitu vingine unakuta hata kama vilipi unafanya kwa upenda. Mwisho siku na sisi tunasema oh, nalipa 700,000 mimi, hamna mkataba. Sijamaanisha. Naam.
Tuongelee kidogo kuhusu elimu, kuhusu taaluma ama elimu. Elimu yako wewe nataka kufahamu.
Sasa hapo nyewe mnataka kunivuruga. Eti mimi nimesoma. Eh bana, hii hapa hii form 4 hii. Form 4 ngenge. Sema baada ya pale mimi sio muongo, sijui eti walishindwa ada sijui nini, hamna. Mimi basi tu yani niliona basi kwa ujue wewe hivyo kwenye mtihani wa Kiswahili mwalimu anaandika karatasi mbili afu akwambia eti niandike kwa maneno 200.
Toboi.
Sasa wewe Yesu ungeandika kama rahisi. Ubea mwalimu akufundisha ubea, alifupisha story yani. Kwa hiyo Juma alikamatwa, alipigwa, alipopigwa alivunjwa mguu. Alafu yeye sasa alivyoandika pale Juma alivyozunguka akakuta usiku saa 8 akakamatwa na kina Abdalla alimpiga. Sasa mimi nifupishe hawa hapa la kusoma kugumu. Inshallah mbele tutaendelea hela.
Kwa hiyo ilivyomalizika form 4 tukaendelea na maisha.
Tafuta njia ya huo ndio ukweli.
Okay.
Katafuta matobo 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 hela tamu bro. Alafu mwanangu hamna kitu kigumu kama utoke kutafuta hela urudi kuskuli.
Alafu ni shule.
Alafu isitoshe kwamba hakuna mtu wa backup nyuma kwamba bi mkubwa nimefeli hiki sijui na nimefeli hiki na kwa hamna. Kwa hiyo zile zilipita, tulivyopoa tukaona hapa kuna namna gani, kwa hiyo tuna uwezo wa kujitengeneza sasa wenyewe hata tukianza, hata ukipiga simu tena kwa blaza kwa nani kwa nani, yani iwe yeye mtu wa kuziba magepu walau. Lakini kadri siku zinavyoenda utakuta blaza unayemtegemea naye anapata mtoto wa tatu, kesho na wanne wanaanza shule. Kwa hiyo dogo mzee usitegemee sana kuona zile. Unajua na watoto akikuwa ba mdogo ba mdogo. Kwa hiyo lazima tuangalie kwenye hiyo mzee wangu.
Tulipotoka form 4 direct tulienda ku force kitu gani?
Mimi mwanangu mimi nishafanya kazi za kidwanzi nyingi wewe. Mimi nishakuwa hadi tani boy wa malori. Ila nyumbani walikuwa hawajui. Yaani kwa spendi tusifagilie kukaa nyumbani kutokana kwamba mimi nilikuwa spendi kumsikia bi mkubwa anasema sina hela, sina hela, afu anahesabisha anasema sina hela mimi. Kwa hiyo ukija kugundua kwamba unagundua kwamba kumbe yani bi mkubwa anaumiza hivi ili mimi ni ile. Basi poa. Nikaanzaga kujichanganya, nikutana mimi ni mtu wa watu, nashukuru Mungu napataga sana watu ambao nakuwa nao karibu. Ndo aliniforce. Yaani mimi mwenyewe nikaforce hadi nikaondokaga. Mimi nishazurura sana na magari.
Kongo, Zambia.
Mbele mbele yao. Alafu nyumbani hawajui. Alafu nilikuja kukutana na mtu kule ambaye anapajua nyumbani ndo akasema, mbona namuona huku. Alafu kule ndo alinisababisha sasa mimi kuna faza mmoja mimi nilikuwa tukifika yadi sijui story nyingi sana. Kwa jamaa ambaye wewe una kipaji wewe, alafu huku sio sehemu yako huku. Bidi urudi alafu ujiangalie. Yule jamaa alivyoniambia vile ndo nikarudi huko. Kurudi huko ndo nikasema hadi yule nilokuwa naenda nikamwambia dogo kweli. Wewe unatafuta hiki na hiki na hiki kama Mungu. Ndo nikapataga bahati kwa jamaa yetu Abdul Kakinga, ndo akanishikaga njoo kweli una kitu nenda huko. Ndo akanitupa huko kwa kina Idris. Ndo nikakimbizana kimbizana huko ya.
Na Mungu ameleta kheri mpaka leo.
Mashallah.
Nimetoka nikaa Mshibaa Gongo la Mboto, sasa hivi nakaa Sinza Mugabe. Basi yani unaona tu kuna ka movement, nakaa Sinza Mugabe.
Kuna kitu kimebadilika.
Amnifananishi, mnaoniona mnifananishi. Sina gari, mimi na print, natembea kwa miguu. Kwa hiyo ni hapa ndo kwangu.
Sawa. WongLee, tumalize na hili. Tumalizie huku upande wa mpira wa miguu. Nataka unitajie kati ya mchezaji hawa, kati ya wachezaji ambao nakutajia wawili, unichagulie mmoja. Alafu tutamatishe hivyo. Nitakutajia mafungu kama manne hivi. Chama, Aziz Ki.
Chama Aziz Ki. Hapo mimi nitaleta mapenzi, lakini tukija kwa upande mwingine bwana mimi Chama mimi nampenda. Kwa kama ile jana Chama unajua kuna muda hapa tunakaanga chips jukwani. Viazi tunajua. Ya Chama ana vitu vyake, lakini Aziz Ki pia ana vitu vyake. Tukiongelea kisoka, japokuwa uzuri wa Aziz Ki tayari yani hiyo inafahamika kwa kila mtu anayejua mpira bwana. Aziz Ki ana speed.
Okay.
Ana speed, anajua kukamali, mzee fulani ana pira fulani la academy.
Nakuelewa.
Ila Chama ukimwangalia ndo kama hivyo tunavyoongelea sasa kipaji. Umeona?
Nakuelewa.
Kwa Chama yani ana ile pure talent yani kwamba unajua kabisa. Kwa sasa imagine yule Chama ndo angepewa chita ule uchita ule yao akimbia. Oh.
Balaa.
Squad C.
Sawa.
Yeah.
Enock Inonga Baka na Joash Onyango. Wote wa kwako hao.
Varane Inonga namuelewa wanangu. Varane namuelewa sana.
Sawa, Shomari Kapombe, Juma Shabani.
Wewe Shomari wewe, washa Shomari. Kapombe. Kapombe mimi namuelewa bwana. Kapombe namuelewa.
Sawa, tumalize na hili. Fiston Mayele, Mzungu Dejan Djordjevic.
Bana hapo tunamkosea sana Mayele bana, tukiongea tu shabiki.
Kwa mnapita na yeye.
Mayele bana, ujue bana Mayele tunamkosea. Kwa mimi sijamfuatilia mzungu alipotoka, tukianzia hapa alipo, namkosea sana Mayele. Unajua hapa tukiongea tu kweli kila timu inatamani kuwa na mshambuliaji kama Mayele. Fiston Kalala, Mayele.
Nakuelewa.
Wale jamaa anafanya watu wabane, yaani unajua kubana, Mayele. Kama sasa hivi, wewe muuni yule. Namuelewa Mayele.
Mkude na Faisali.
Mkude na Faisal. Feitoto na Mkude. Feitoto anajua mahali. Ila Mkude namkubali kwa sababu mwana.
Basi Feitoto.
Feitoto anajua.
Sawa, mimi nikushukuru.
Hata wewe mwenyewe labda nikuulize sasa, wewe mwenyewe ndo. Haya, huyu Feitoto Mkude una hela unamchukua nani?
Wote wawili sina hela.
Mchukue vipi sasa hela inapokuwa kumlipa mmoja? Mbona hivi vitu vilivyo vigumu?
Bwana WongLee, mimi nikushukuru sana.
Sana, shukrani sana na nyie mlipotoka hadi kufika hapa.
Siku nyingine tukitaka tena na nafikiri tunakaribishwa sana.
Nitakuja mimi. Tena kwa Lax, nitakuja mimi.
Utakuja wewe. Nikushukuru.
Shukrani sana.
Nimetoka kuzungumza na WongLee, mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii Instagram na kwingineko huko ambako pia umekuwa ukipaona. Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, niite Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni James. Wakati mwingine tena, kwa heri. Majirani!